Sisi tumekuwa na madialogue kuanzia 2007, tukakuwa na dialogue pale, tukakuja tukakuwa na dialogue pale 2017 baada ya handshake, tukakuwa naye ya BBI. Tumekuwa na ile dialogue ambayo ilikuwa Bomas of Kenya, ambayo ilikuwa inaongelea mambo ya after Finance Act, Finance Bill ambayo ilikuwa 2023. Lakini baada ya kukaa pale tena wakarudia yale yale yale. So hiyo inamaanisha kwamba hii mambo ya madialogues zote ni useless. Ndio tunataka wananchi wanasema wanataka action, na ile ambayo wanataka kama rais asipofanya hivyo abebe virago aende nyumbani. Hakuna mambo ya kupembeleza, wanasema punda kwa mteremko. Mambo kama ni mawili, is either unafuata ama Wakenya wabanduke, wakubandue. Na hiyo ndio tumesema, and that one does not need to sit together. Wewe unasikia yale ambayo wanataka kusikia na wanajua. Hiyo ndio mambo ambayo nilikuwa nataka media mfikishe kule, ndio wajue msimamo ni ule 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 ya kwamba mambo ya maongezi ni mambo ya position na conmanship ambayo sisi hatuungi mkono. Sisi ni vijana, si ndio? So hayo ndio mambo tunataka tuongee. Media mlikuwa mnaongea nini ingine tena mlikuwa mnataka niongee? Yenye nataka kuongea mambo ya umuhimu sasa.
Na unajua mazungumzo ya kitaifa kati ya rais na Raila Amolo Odinga sio mazungumzo ya kusaidia Gen Z. That is fact. And we cannot run away about the truth. Ni kwamba mazungumzo ya Raila na president wetu William Samoei Ruto, huyu Raila mmoja huyu ndiye alisema kwamba gari ya Jubilee ilikuwa na president nani, dereva alikuwa mlevi, tandiboy wa hiyo gari alikuwa mwizi, ambapo alikuwa William Samoei Ruto. Leo hii ni president Raila anasema President William Ruto ni mtu mzuri. Sasa yako na amewekwa viazi moto kwa mdomo, ameshindwa ameze ama atapike. Ndio unaona kila kitu anaona Ruto anasema ni mzuri. Wananchi tunalia, hata mimi nilivotia president. President ni mtu yangu. Wakati Jubilee ilikuwa imekataa, tulikuwa tunakaa naye Sawela Naivasha. Hakuna mtu wa alikaa naye. Tulikuwa tunakaa naye tukipiga hesabu, tukipanga maneno ya serikali. Raila hawa ndio walikuwa wanatupinga. Wakati Gen Z wameanza kutafuta njia, Gen Z haina ukabila, haina mirengo, haina wale wasomi na wenye wajasoma. Gen Z ni youth wa Kenya. Raila ameona hawa Gen Z wamesukuma mambo yao ya kusaidia wananchi wote, amekuja hapo katikati, anataka kuanza kudanganya rais. Mimi nataka kuambia rais mchana mchana, usidanganywe na Raila Amolo Odinga, kwa sababu ni handshake alifanya kuanzia kwa Moi, amefanya kwa Kibaki, amefanya kwa Uhuru. Wewe kuwa president unique ambao unasikiza mwananchi wa Kenya, kwa sababu unaona hata mazungumzo yenyewe anaenda mazungumzo ameacha amejaa seti. Hii mambo unaona Kalonzo wanapinga, Martha Karua wanapinga, hao watu wapingi wamekubali, lakini wanataka ku hike percentage ipande juu ya kulipwa. Demands zinaenda juu, si ati wamekataa, hawezi kataa maneno ya Raila, lakini wanataka president aongeze demands zikuwe juu. Hiyo ni bargaining power ya siasa. So yeye aache kusikiza.